Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini wakati huu tuna nini? Ni huko nchini Korea ya Kusini ambapo Marekani inaendelea kufanya luteka ya pamoja kijeshi pamoja na jeshi la Korea Kusini katika harakati zake za kupambana na Korea Kaskazini. Lakini inadaiwa kwamba ndege lake la kivita la F-16 limeanguka wakati wa mazoezi. Hii ilikuwa ni siku ya leo Jumamosi karibu na kambi kuu ya kijeshi ya Marekani nchini Korea Kusini, ambapo jeshi la Marekani limesema ndege hilo ambalo lilitumwa kwa mrengo wa 8 wa kivita lilianguka katika eneo la kilimo karibu na Osan Air Base mnamo saa 3:45 asubuhi kwa saa za ndani za Korea Kusini. Hata hivyo, jeshi la wanahewa la Marekani huko Korea Kusini lilisema katika taarifa yake kwamba rubani wa ndege hiyo alitoka salama na kusafirishwa hadi kituo cha matibabu cha karibu, jeshi limesema. Aidha, katika taarifa hiyo inadaiwa hakuna raia aliyejeruhiwa katika tukio hilo kwa mujibu wa jeshi. Idara ya zimamoto eneo hilo ilitumwa kuzima moto uliokuwa umesambaa katika eneo hilo, na hii ni kwa mujibu wa gavana wa Korea Kusini wa mkoa wa Gyeonggi Kim Dong-yen ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Aidha, inadaiwa kwamba rubani huyo alikuwa akishiriki katika mafunzo ya kawaida ya ndege, jeshi limesema, na kuongeza kuwa uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Osan Air Base ndio kituo cha karibu zaidi cha jeshi la wanahewa la Marekani na Korea Kaskazini, kama maili 40 sawa na kilomita 64 kutoka katika mpaka wake na Korea ya Kaskazini. Mji huo ndipo kambi muhimu ya kijeshi ya Marekani ya Korea Forces USFK ilipo. Hata hivyo, rubani aliyekuwa kwenye ndege hiyo ya kivita ambayo imeharibika alipelekwa hospitali, lakini inadaiwa kwamba mara kadhaa ndege nyingi za kivita za Marekani zilikuwa zikiteketea katika maeneo hayo. Afisa wa polisi alinukuliwa akisema hakuna uharibifu mwingine kutokana na ukweli kwamba katika eneo hilo hakuna nyumba za watu binafsi katika eneo la tukio. Mazoezi ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini pamoja na Japan mara nyingi yamekuwa yakifanyika katika nyakati tofauti tofauti, lakini wakati huu mazoezi makuu ambayo yanafanywa ni kati ya Korea Kusini pamoja na Marekani. Marekani na Korea Kusini kwa pamoja wameanza kufanya mazoezi yao ya kijeshi ya kila mwaka, na hii ni kutokana na vitisho kutoka Korea Kaskazini, jambo ambalo Marekani pamoja na Korea Kusini wameona mazoezi hayo yatakuwa ni fursa nyingine ya kuhakikisha kwamba wanaitisha Korea ya Kaskazini au wanajiandaa kupambana na nchi hiyo ambayo mara kadhaa imekuwa ikirusha makombora yake. Hata hivyo, mwishoni mwa mwezi huu mkutano mkuu umeandaliwa kati ya mataifa hayo mawili ambayo yanashirikiana katika kupambana na Korea ya Kaskazini, lakini pia Japan inadaiwa pia inaweza ikashiriki katika mkutano, na utakuwa mkutano ambao utajadili namna ya kupambana na Korea ya Kaskazini. Marekani imepeleka makombora yake ya nyuklia huko Korea ya Kusini, jambo ambalo baadhi ya mataifa yanalani kitendo hicho, kwani ni kama kile kilichofanywa na Warusi huko katika eneo la Belarus. Hata hivyo, bado Korea ya Kaskazini haikuzungumza lolote juu ya kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia, lakini Korea Kaskazini bado imekuwa mwiba na hatari mno kwa nchi ya Korea Kusini pamoja na Japan kutokana na kurusha kwake makombora mara kwa mara, jambo ambalo Wamarekani wanaona hili ni tishio si tu kwa rasi ya Korea lakini pia katika ulimwengu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa ni ndege la kivita la Marekani la F-16 ambalo limepata hitilafu na kudondoka na kusababisha moto mkubwa, ingawa hakuna taarifa za vifo au majeruhi. Zaidi tu ni huyo rubani alikuwa anaendesha ndege hiyo ambaye yupo katika matibabu. Ni kusihi tu mtazamaji wetu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikujuza yanayojiri katika ulimwengu kwa ufasaha na ukweli na uhakika.